Générale ya kwanza, wakati tulianzaka dini yetu ya kwanza nyuma kutoka Msebeka, tukaenda kala kule Katwa tena miti ndio tukapanga panga. Sasa kuonekana pasta moja kutoka Musienene na tungali wadogo wadogo sana. Sasa ule pasta akasema tumesahau tuongeze ordre du jour shamba la kuzika mapasteri wakikufa. Ndio pasta akashangala, akasimama akacheka. Anasema wewe mwenyewe unasema, wewe Ibrahimu unasema uko na miaka ngapi? Hauna hata miaka kadhaa. Sasa unataka shamba? Asema ninyi kwanza mtafute usafi wa Roho Mtakatifu. Ninyi mchape kwanza Injili. Kazi ya Injili nafukuzaka mauti. Hii kanisa haitanunua ya mauti. Na nyinyi mko na besoin ya shamba ya kuzikiwa. Yosefu alikuwa nayo, lakini Yesu akamnyang'anya. Hey! Joseph alikuwa amejenga kaburi ya bien. Yesu akasema huyu amepanga chenye hajui, nikamate kaburi yake. Na ile kaburi leo iko naingizia Israeli mapesa. Waturista wanaendaka kwenda ona ile kaburi ya Yesu. Na mimi niko natayarisha safari ya kwenda kule. Sema amen. Sema amen. Saa ni saa nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia wakamnyang'anya kaburi. Sasa ulitatayarisha kaburi. Usitafute tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia wale wenye dhambi walishaingia maagano ya mauti, wao waliingia hawajui. Na viko na kesa yabo ya kuzika watu, kesa iko kama mtu anakufa mara moja pilau inaonekana, madrapo zinaonekana na mkiso za limu inaonekana. Sasa wengine ni wadada yako, wandugu zako, wadogo wako, baba zako, mama zako, hawayasikia, majirani hawayasikia. Sasa wakati yuko na wakokota wanaenda kuwachinja, wanasema mimi sijui. Baba yako alikuwa anampeleka hii mwaka, tunaweza maliza mwaka kwa bahati kama hajafa. Viko nakufa sana, Wakristo hawakufake. Mko mnaangalia wewe anakufa ndio wenyewe hawayaokoka. Hey, mtu akikufa pia kwenda interrogation, tuna exaggerate lakini na huyu naye kwa exaggerate sana. Ndio nikahubiri baba yangu mdogo akasema pale tena pale kuna mwanzo pale vya bwana yake na shangazi yangu anasema, "Pastor nisaidie, ninataka kuishi siku nyingi bila magonjwa, sababu Mungu katika andiko alisemaka tutakufaka pia na uzee wa mzuri. Nipatie andiko." Nikasema ni agano la kale, mkumbukumbu la Torati. Wacha agano la kale, mara moja nikupatie agano jipya, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asifanye asipotee, lakini apate uzima wa siku mbili, siku tatu, miaka 20, miaka 100.
Wa milele,
Uzima wa siku ngapi? Wa milele. Kusema uzima ndio kinyume ya mauti. Ndio nikamwambia baba, Yesu amefanyika mauti na wewe umepata uzima. Tasio haiko, diabete haiko, umaskini haiko, kulialia haiko, mauti haiko, wachawi hawatakuweza tena. Pokea damu ya Yesu, damu ya uzima. Mara moja akaturumana akavimba, na pastor wake akakuja, retraite wake akakuja, anasema sikiliza, mtoto wangu unanihubiri mbaya, naye nikamhubiri. Hata hakuna hubiri mbaya, maanake mapastori wako nazikuwa kule Katwa, maanake hawakuokoka. Sasa sijasema hivi, niko naongea hapa. Huyu aliniuliza anataka uzima, anataka kuwe pia bila magonjwa, bila diabete, bila makelele, ukuwe naishi mzuri. Chambo cha radi unakuwa mzee na uko na vingapi? Hapana, mshika mshipa sana tena wanamwemba ulizo tena wanaenda pima sukari, hapana eh. Hapo kwa unaonyesha kulunga mama mkate basi tune ulizo kando. Ah ah. Tourner page. Yesu amefanyika hivi. Sikia vizuri. Ile siku Yesu alikulipia vingapi? Hakulipaka dhambi peke yake. Na Yesu yuko hivi anaanza na problemu ya mtu. Wakati anafika kwako anasema, wewe uko hapa unafanya nini? Ah, nataka kupona. Miaka ngapi ya? 38. Ah, iko namna gani? Ah, ndugu zangu, acha habari, unataka kupona? Ah, ndugu zangu, acha sitaki habari za watu. Na kuuliza, wewe unataka kupona? Nauliza kwanza hapa, unataka kupona? Unataka kupona? Hapana kusema, eba shaka nionea, eba shaka niachia mama na mtu analala mie peke. Yesu hataki masambo. Usitaki sitaki watu. Anakuuliza unataka asubuhi ya leo kupona? Unataka usikie habari za adui zako wamekamatwa, wamefungwa?
Walisema watakufunga wewe, ni wewe wanafunga. Hata mimi nilikuwa nasema mahali pengine, hata kama niko mdeni yako, hauna ruhusa kunifungulia vile vimidolo, kunyanyua chombo cha kusalama kuninyanyulia vile vimidolo, na vitakunjwa. Sababu hapa haliko mtu kawaida. Mtu mmoja alikuwa ananifungulia fungulia vimidolo. Hey, nimechokora pesa ibondo wama nipe ruhusa. Wewe unanisaidia kama mtoto wako, unageuza na kuwa deni, nitalipa. Hata hapana, haiko tena $2000, ilikuwa 4000. Na salary yangu ni ya 50 tena habanipatia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia siku nyingine katika sasa tulumana ya mwisho, akakia na mtu mmoja kosa alikuwa bureau de kama alikuwa mtu wa renseignement amen. Ndio nikamwambia bonde acha nifungo utatoka ukilicho. Kama ni Rwanda ninajua nimefika. Kama ni bureau de nimefika. Eta major ninajua. Fasi yote ninajua. Utatoka huburi utapoteza zako. Lakini acha nikuombee hivi. Bwana Yesu asante, umepata haya, huyu naye asipate haya tena. Amen. Imekwisha. Gode franga zako zimekuwa kaenda mpaka akatulumana akashindwa kwenda laga na bibi yangu msamba. Sababu tulikuwa tunaongea kanisani pale. Akaenda na vita, lakini nikapata mtu mmoja. Wewe kuja huko wapi? Niko kanisani. Kuja harakisha, sasa mimi sema saa niko nasema kuya. Kwenda fika kule kwetu wanasema sini hapa wamelipa 4000. Mtu mwenye hawezi pata franga akafanya nini? Akamaliza. Hata kuwa mshiriki wa kanisa yetu, lakini akasema nimalize problem ya pastor. Tunaona jinsi mie niko matata. Sasa yeye mara moja mtoto wake anapoteza franga za bangi, ana kuingia mu prison Munzenze 6 mois. Danger de mort kwa mekate. Gisi huko wewe, gisi uko pale, mtu abebe jina yako. Gisi uko pale, mtu atume bulozi kuangushe kusudi mkono uvunjike. Ni yeye shingo yake imevunjika, wala hatapata dawa. Sasa angalia, kama mimi nimekuwa hivi, vingine viko naonewa, twende kuwaleta. Sasa lugha hapo nasema njia nje ndani inaweza kuwa rêve na hauyaokokaka, inaweza kuwa rêve, lakini Mwenyezi Mungu anasema muwalete, muwalete. Wewe uko unaanza cheka, vingine haviko na cheka. Tulisema hivi na jeunesse yetu, tuko wakati ya mbaya, lakini nilishafurahi, nilishafahamu kisi kudunia kuko namna mbili ya watu, kuko watu na wenye haiko watu, lakini tuko na wana nao, tunazala nao. Kwanza Kaini alianza ile desturi yake, anakamata malaika mwenye shakavala mwili wa kuanguka. Ale tufike ye Hamu kutoka msafina, ye Hamu anatoka msafina, akaoa akamsika kenye kiko na kile kizazi, kiko na ile mbegu. Maruma kakazala Wafilistini, Wakanani, Wayebusi, Wagarigasi, Wahiti, Wahivi, makabila ya usherati. Ehe. Sasa wewe Bwana na Sodoma na Gomora ni hivyo hivyo tu. Watu washakuwa kabisa hawataki kulala na basika Baloti, wanataka kulala na malaika. Mnaonaka viko watu haiko watu. Tuko nasema hivi sasa. Mungu akasema na Abrahamu, wewe toka katika jamaa yenu, toka kwa nchi ya baba yako, toka, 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 kuja kwangu, nitakupeleka katika nchi mpya, nitatukuza jina lako, ukuwe baraka, utakuwa baraka kwenye utaingia unatia baraka, utakuwa source ya benediction, na mwenye atakubariki na anabarikiwa, mwenye atakuwa anakutaya mubaya. Na kama alifanya shamba, naambia watu, ukanitaya mubaya, shamba kwa maragi inakufa. Sababu charadi unaniwazia mubaya na kuteseka imeanza na kukufa imekuanza. Sema tu, tangaza tu, lakini utaumia. Iko wakati mzuri. Abrahamu yeye verse 4 akasema, akakwenda akafanya sawa sawa Bwana alivyomwagiza. Kujua mtu mwenye mtu na mwenye haiko mtu ni wakati unapomfundisha Yesu, unapomfundisha kazi ya Bwana, unapomfundisha na kumwelekeza, anasikia, anafanya sawa sawa Bwana Mungu alisema. Wenye haiko watu wanafanyaga kinyume, ingawa walishasikia, lakini hana natira ya kimutu, iko mna natira ya malaika walioshindwa. Na wale mwa Roma sura 9 sura 10 Sura 11 njo wenye waliandikiwaka ziwa la moto tangu kuumbwa kwa dunia, majina yao hayaya bado Mungu hayafikiria hata kuiandika, sababu anajua venyiko watu na venye haiko watu. Unajua, katika Mwanzo sura 6 Mungu akasema hivi, na wana wa watu njo malaika wakakuya mu watu, wakakuya wako basika, wakapendana nao, wakazala vijitu vijea na vikakuya na maarifa, vitu vya uwezo, vitu vyenyewe vinafanyaka mpaka mtu anashangaa. Sema amen. Dunia ikaharibika mpaka Mungu akasema nitateketeza dunia yote, lakini Noa akapata nini? Neema. Kuonyesha jinsi alipata neema, anaenda fanya sawa sawa jinsi walimfundisha. Kama hauwezi kufanya sawa sawa, tuko na kuelekeza, hauko mtu. Ninajua mtu mmoja jina lake Filipo wa kanisa hili, baba yake walimwomba kumizimu. Watu ya Butatiba kule kwetu, Butatiba ile ndio udongo yetu ya asili, kule ndio kunazikiwa ba mtu wa babehamba na vingine viko kule, wanazikiwa kule kwamba ndio kwetu. Sasa yeye baba yake akaombewa kumizimu. Sasa na yeye baba akawazaa mwile mizimu mpaka Filipo yeye mapepo na mbebaka inampoteza. Sasa kitu cha ajabu, bibi yake akaanza kuokoka. Sema amen. Bibi wa mzuri, mkamata mfano wake, mnyenyekevu, mbibi mwenyewe hapendi kujifanya mrefu, anapenda kujishusha. Sema amen. Yeye akaokoka, akaenda shuhudia bwana yake, bwana yake naye akakuja na akasikia. Wakati yenyewe vile vishawishi vinakuachia hewa, fanya mbio. Siku ya tano tutasema na jeunesse, fanya mbio, usingoengoe. Kama haujasikia vizuri, kimbia kanisani, uliza pasta, nataka kuokoka, nifanye nini? Mara moja kamata Yesu kwa Bwana Mwokozi. Akasema leo Bwana Yesu, nakupatia moyo wangu, unanitawala, damu yako Yesu ninaiamini. Basi ile mizimu nataka kuya inakuta mtu alishakuwa mwingine. Ni hivi mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani imefanya nini? Imepita. Tazama, maneno yote imekuwa mapya. Hivi siku ya kwanza tunatoka madhabahu ya wakumu. Kenye Mungu alikifanyaka, alitupatiaka hewa. Amen. Anatupatia hewa, tunafika kwa mkutano ikaa. Mimi mkutano wa radi nilifika pale kwa mkutano wa kwanza. Nilikuja nasema nini naenda pima Muisraeli. Unajua niko msometasi. Mimi niko minister wa education de l'église, mu mission ya Sometasi kule Kangu. Sasa niko na kiburi sababu niko na elimu yote katika vitabu vya Billy Graham, vya John Stott, Mire na vingine na vingine. Sasa ile kiburi nikafika nao kule kwa mkutano. Nini naenda pima Muisraeli sababu Waisraeli hawaokokake. Sasa Mungu akafukuza vile vishawishi. Nikaanza kuzungumza juu. Wakanieleza juu ya damu ya Yesu. Akaanza kueleza. Akaanza kueleza. Sasa mimi nilikia pima, mimi mwenyewe sijui na Mungu, sijui na agano, sijui na beba aliuaka Yesu. Kumbe ni sie wa mataifa wa Israeli waliuzishaka Yesu pakatupatia naye. Na sie wa mataifa tunamtemea mate na kumupiga na kumuua. Akatusomea Muluka, ni mataifa ndio wanaua Yesu. Akasema msiogope, mlimuua Yesu sababu Yesu ni sadaka wa kafara, ni sacrifice. Sasa naomba sacrifice kuileta mkanisa, mwenye dhambi atie kwa mkono. Ni kweli ni mimi niliiba, ni kweli ni mimi nililoga, ni kweli ni mimi nilienda kufunga huyu mbaba kusudi ni mtawale, ni kweli ni mimi nachezea kwa ndoa ya mtoto huyu, ni kweli ni mimi nimetatiza huyu mtu, ni kweli ni mimi ndio nateseka huyu bibi, ni kweli ni mimi nilikuwa nakula na balozi, ni kweli ni mimi nilikuwa na kangozi kaibwa sababu kwa yule mlozi mwingine alikuwa na ile ngozi, ni kweli ni mimi nilipiga kwa wakiana nikawapigia chakula nikitia mama ya maiti, ni kweli ni mimi nilisemaka nitafunga mesita fungiwa, nikatangaza Absaloma ni mwenye dhambi, ni kweli ni mimi nisemaka Mwisraeli haokokake. Iko wakati mizimu ilishakuachia, unakubali hali yako. Sasa ukishakubali ile hali yako, sasa unaanza ona Mungu anakuambia wala dhambi zako na maovu yako sitaikumbuka tena, nilishaka mwanga damu, ile dhambi hautaiona tena.
Na ile dhambi ilikokotaka mauti, anasema na mauti nayo imetoka. Ile dhambi ilikokotaka mabala na mikosi, akasema nao nimebeba. Alisema si hatuolewaka, anasema nilishafanyika kukataliwa ili nyinyi mkubaliwe. Sasa usiogope, hata kama dhambi zenu ni kubwa namna gani. Simama kwa miguu yako. Simama, simama, changamuka, changamuka, simama. Simama kwa miguu yako. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Simama, simama, changamuka kabisa. Wakati mizimu na kuachia, na hapa naamini ilishakuachia. Ulishakuwa moto moto. Nilikuwa nahubiri kule Uganda mkilima kule Kasese mkilima kule. Nikapata mtu mmoja wanambeba naye. Akitoka utauni wanambeba, wanamhangaisha. Nilipata kule mwingine, polisi walimwambia atakuliwa. Ndio nikamwambia Yesu ashakafanyika wewe na ulishakuwa Yesu. Basi kubebesha madhambi yako Yesu ashakaibeba. Basi kubebesha baraka ni kweli, ni zamani, ni zamani. Nilikuwa si ayua kitu hauzoelewa, mwanzo ni zamani. Ule wa zamani haiko wewe, mwanzo haiko wewe. Leo uko mwingine, uko mpya. Mambo yako iko sawa sawa. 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 Sema na Yesu, sema na Yesu. Niko na wimbo mmoja hapa. Nasema hivi. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha nao nilipe, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Haiko tena wewe, ulishakuwa mwingine kabisa. Nakwambia hauko wewe, hauko ule wa kule Chahito, wa kule Komba, haiko wewe. Mizimu ya Komba haitakupata, ile kukufa kufa yako haitakupata. Ulishakuwa kizazi kingine, hauko mwenye kutuhe tena, haiko tena kutuhe kule Ndando kule wapi. Wewe hauna makaburi, hauna makaburi. Yesu naye hana kaburi, ametoka ndani ili usiingie tena. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha nao nilipe, ndipo aliponifungu. Kweli amenifungua kwa Kalvari. Sasa unaweza kuinua mikono yako juu, yote namtolea, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu namtolea. Ndiye mfalme wa pekee, ndiye mfalme wa pekee. Sasa kwa furaha nitamwimbia, kwa furaha nitamwimbia kwa haikuwa Kalvari, haungefungula ile midomo. Unafungula ile midomo sababu ya Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha nao nilipe, ndipo. Haleluya, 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 haleluya. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kivuli chako.
Asante kwa kazi yako, asante kwa kazi yako. Mizimu imeachia watu wako, tumerudia watu wazima. Rehema. Oh, ile ufalme umekuacha, ufalme wa asili umekuacha, vifungo vya asili unajivuniaka baba yako, tate yako, sokolo yako, alikuwa mchawi, alikuwa mfumu. Oh Yesu, huyu mama, huyu baba haiko tena mtumwa ya ile mizimu ya wale wazimu, haiko mtumwa wa zile ndoto za magharibi wala pepo za umasikini za kuharibisha kila mpango. Rehema imekuja, rehema imekuja. Rehema, rehema bure na rehema, msamaha, msamaha umepewa Baba, hautahangaika tena, hautaanguka tena, hawatakudanganya tena, Bwana yako hawatamchezea tena. Ndipo aliponifungua Nasikia niulize hivi sasa, umejipata, umejipata, unasema Yesu, nimesikia umeniita hapa, niko mtu mzima, nimesikia Yesu unasema na mimi nasikia nikutii, nikubali wewe. Na ninapokubali Yesu, unanifanya mara moja kuwa mtume, unanifanya kuwa baraka, unanifanya kuwa baraka mfamia yetu. Mizimu ya kwetu kama Gideoni anaenda kuipiga na kuichoma na kuiteketeza. Kamata hatua sasa, unakubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Yesu anakuwa mfalme wako. Mateso imekwisha, umelia ya kutosha, wamekuchelewesha ya kutosha. Kuja mara moja hapa mbele, kuja hapa mbele. Unaamua kukamata Yesu, anakuwa wako. Leo unamjua tofauti. Kuja hapa mbele, tufunge maombi pamoja na wewe. Kuja mara moja. Kwa neno lake Bwana Mungu. Asante, kuja, kuja huku mbele. Nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu. Nikage sikukaze kuja. Leo Mungu amekufanya huko mtu mzima huko nasikia kuja, ile mizimu haitakukamata tena, zile laana hazitakupika tena. Wale waliokuwa walikuwa wanakutafuta walisema watakuwa hawatakupata tena. Kwa neno lake Bwana Mungu. Kuja usichelewe. Nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Usichelewe kuja. Rehema, rehema bure. Usichelewe, usiogope wasikukule. Nilikuwa na dada yangu nikamwambia okoke, na tunasema wanaanza kukula saa ni saha. Akachelewa, nasema siku nyingine. Akafika mambo leo akamkula. Amekufa bila kuokoka. Alikuwa na muda wa kuokoka, yeye akachelewa, akachelewa. Huko ni miaka mingi mkanisa hii, haitujali na ile. Tunataka Yesu kuja. Mara mwisho tena. Rehema, rehema. Pastor Sylvia akifika kuongoza mapenzi katika maombi ya imani na kufunguliwa. Sama naoni
Tuinue mikono yetu sote kanisa, na munifuate kwa ukimya, kwa sauti hii nyuma, useme asante Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo nimepokea siku ya leo. Nasema asante Yesu kukufa kwa ajili yangu. Ninakuamini, Nakupa moyo wangu Yesu, utawale. Asante Mungu wa rehema, sababu ulinirehemu. Uliniona nikiishi maisha isiyofaa, ulinipenda ukakufa kwa badala yangu. Leo ninaamua maisha yangu ni yako Yesu, itawale. Ninakufuata, ninakutumikia kwa maisha yangu yote. Asante kunisamehe kwa damu yako. Asante kwa sababu umenifungua, umeniondolea magonjwa shetani aliweka ndani yangu, mapepo yameondoka ndani yangu, makosa yametoka ndani yangu, na kifo kimeniachia. Ninasema asante Yesu, uko mwema kwangu na mimi ni wako daima. Nitatangaza ukubwa huu wa rehema yako juu yangu, sababu mimi ni wako daima. Mnyamaze kimya. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu mwenye madhabahu hii, umesikia sauti hii zikiamua mbele yako, wakitubu, wakisema Yesu wasamehe, wakisema asante kwa kazi ulifanya kabla hawajaonekana duniani. Mungu umewalipia gharama. Wanasema asante Yesu, sababu umesamehe ujinga walioendelea wakifanya dhambi, ingawa Kristo mkombozi umefika kwa ajili yao ili waondoe katika hali hii mbaya. Sababu ya hii, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sababu umepokea sauti hii, na kwa ajili ya neno hili ninatangaza moto wa damu yako juu yao ya kuteketeza mipango yote ya giza ambayo shetani aliweka ndani yao, yashindwe na kutoweka kwa jina la Yesu, sababu ni wewe Kristo pekee uliyekuja kufungua maisha hii ili watu wawe huru mikononi mwako Kristo uliye mfalme wa wafalme. Asante Yesu, na wafunika damu hii ambayo wamekubali kwa agano la damu yako ili wazae mara ya pili. Maisha hii yamefunguliwa, yametakaswa kwako. Asante kuondolea mikosi na balaa, sababu umefungua lango la baraka juu ya maisha yao. Siku zote za maisha watembee wakiwa na nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Roho Mtakatifu wa Mungu unayetawala wote wanayekuamini, nguvu zako zionekane juu ya maisha hawa katika jina la Yesu, na moto wako akitembea ndani ya mioyo yao na akili zao zikifunguka, zikiondoka ndani ya ulimwengu wa giza, sababu Yesu umeokoa, ulishinda kifo na mauti. Heshima na sifa Yesu zikurudilie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumepray. Amen. Tupigie Yesu makofi. Kristo anayeokoa, anayetakasa na kuondoa mapepo ndani ya wote wenye kumwamini. Ishara hii fuatane nawe kwa jina la Yesu. Kwa agano la damu ya Yesu tunarejelea mapepo na yaondolea mikosi na balaa. Ili muwe watu watakaokuwa baraka, sahau siku katika familia zenu na kwa makazi zenu, na maisha yenu yatende mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu amewafungua ili muwe baraka katika kizazi ya leo. Damu ya Yesu itembee pamoja na ninyi. Mwende mkikaa. Mungu awabariki.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Mololo, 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 mololo. Haleluya. Muda tukitoa sadaka zetu.